Swali langu la kwanza, wakati Yanga anapambana kuitafuta tiketi ya kuingia robo fainali, Yanga alicheza na nani? Eh bwana, ashuke au abaki? Narudia tena, wakati Yanga anapambana kuitafuta robo fainali, mechi ya mwisho alishinda goli ngapi?
Goli 4.
Mpe zawadi yake. Oneshe, oneshe kwanza. Geuza. Anapata t-shirt iliyoandikwa twenzetu kwa Madiba iliyodhaminiwa na CRDB. Twende chini, sogea hapo mzee wangu. Maswali hayajaisha. Kabla Yanga, tusikilizane. Kabla Yanga hajamtangaza Mudathir Yahya kwenye mechi ya robo final, kwenye mechi ya group stage, kwenye kuitafuta robo final, ni mchezaji gani alipewa siku hiyo? Bwana, abaki ashuke. Mjomba tulia, mbona una hasogea? Bwana, wewe Yanga kweli?
Yanga ndio.
Una uhakika?
Na uhakika.
Nitajie wachezaji walioshinda goli 4 tu. Wa kwanza,
Walioshinda 4 kivipi?
Subiri, subiri. Kwenye mechi yetu ya group stage Yanga alishinda goli sawa sawa. Nitajie mchezaji aliyefunga goli la pili.
Nimesahau kidogo.
Twende chini pale. Bwana, huyu Yanga kweli huyu? Mjomba, mjomba usimnong'oneze mwenzio. Mchezaji aliyefunga goli la mwisho. Sawa sawa. Mchezaji aliyefunga goli kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Simba. Shuka chini mjomba. Tulia wewe, kaa pembeni. Tisheti zipo nyingi, zawadi zipo nyingi na tiketi tunazo, lakini maswali ndio mchongo wake upo hivyo. Bwana msemaji wa Yanga wote si unamjua? Na hapa si yupo? Nitajie majina yake matatu.
Hussein Mohamed Ali.
Msemaji wa Yanga unamjua?
Naam.
Nitajie majina yake matatu.
Ah, mtihani kidogo.
Kwa hiyo wote mnajua majina mawili, ila matatu hamyajui. Sasa huyu bwana nampa t-shirt hizi mbili, sawa sawa. Nampa t-shirt hizi. Tulia, tulia. Naomba unitajie jina la katikati la Ally Kamwe.
Anaitwa
Nimesema hivi, naomba unitajie jina la katikati la Ally Kamwe.
Shabani.
Mmemsikia? Amepata, amekosa? Anaitwa nani? Ali Shabani. Ali Shabani. Na hapa yupo sawa sawa. Muda mchache ataunguruma, imeeleweka eh? Haya, mpe zawadi zake mbili. Nyinyi mnamjua Ally Kamwe tu. Haya ndio majina matatu, sawa sawa. Unaambiwa wewe Simba, ni kweli? Anakwambia Simba aliyekuwepo mjini ana mwenyewe, na mwenyewe ndio yule aliyemtafuna goli 5, sawa sawa. Sasa mimi nina swali jepesi sana kutoka kwako. Swali langu linasema hivi: neno Yanga lina herufi ngapi?
Neno Yanga lina herufi 5.
Amesema ngapi? 5 eh? Amepata, amekosa? Mpe t-shirt hiyo, mwangalie na size yake. Sogea hapa mjomba. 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 Yanga anakwenda kucheza robo finali. Nataka hiyo timu tunayocheza nayo. Sawa sawa. Hiyo timu tunayocheza nayo kwanza inashinda goli ngapi Yanga?
Yanga anashinda goli 3.
Mpe tisheti kwa sababu ndio goli ilizoambiwa. Maswali mepesi tu. Wewe Yanga kweli?
Dam dam tena lia lia aswa.
Tunao partners wetu hapa. Tunao partners wetu hapa. Tunaye CRDB. CRDB ina herufi ngapi?
Nne baba.
Twende C R D B. Wanatumia rangi gani?
Bwana kijani kama unavyoiona habibi.
Mpe t-shirt ya kijani au nyeusi. Sogea hapa mwingine. Lete t-shirt hizo. Mjomba, Yanga amewahi kushinda goli 5-5 nyingi sana kwa msimu huu, si ndio?
Ndio.
Nitajie mechi tatu tu Yanga ambazo ameshinda goli 5.
Mechi ya Simba, mechi ya Simba, mechi ya Djibouti, wale wa Djibouti wale, mechi ya kule Zanzibar.
Eba, mechi ya Zanzibar ni ipi? Mnaijua? Mechi ya kwanza Yanga anaanza safari yake kwenye michuano hii ya kimataifa, alishinda goli ngapi?
Mechi yake ya kwanza ya mashindano ya group au mashindano ya kutafuta magroup?
Mimi nimeuliza mashindano gani hapa? Si ya kimataifa? Twende huko mzee. Nimeuliza hivi, mechi ya kwanza Yanga anatupa karata yake kwenye michuano hii ya kimataifa, alishinda goli ngapi? Hilo ndio swali. Sogea hapa. Tunaye partners wetu hapa wanaitwa Hero. H E R O. Ina herufi ngapi? Huyu ni msaidieje? Eh? Umefunga? Mpe tisheti. Amefunga. Zimebaki ngapi hapo? Ah, hizi zingine nigie tisheti tatu hapa kwanza. Rangi tofauti. Tulia, tulia. Nauliza swali. Ah, nauliza swali. Chukua mamangu pale. Wananchi, bado tutagawa nyingi, hadi naye anakuja kugawa tisheti zake.